Israeli bwana wanalalamika kwamba Irani imepiga bomu hospitali, wakati wao wameua watoto mchana kweupe. Gaza imechakaa, mavumbi. Muda huo huo ukienda Israeli, Wakristo wanatemewa mate na Wayahudi. Ziko klipu kibao mtandaoni huko. Yaani Waisraeli wakiwaona Wakristo ndani ya Israeli wanafanyaje? Wanawatema mate tu. Hawamwamini Yesu wale. Wale ni Wayahudi. Lazima ujue kutofautisha kati ya Wayahudi na Wakristo. Ni vitu hivi viwili tofauti. Hasa kwa mtu mtumwa wa dini hawezi kuelewa atakayebariki Israeli amebarikiwa. No, mimi siwezi kumbariki mtu, siwezi kuungana na mtu anayeua watu. Ni Waislamu sawa wanaouawa, lakini ni watu, ni binadamu, na siwatetei kwa maslahi yoyote, ni binadamu. Na hii imekuwa miaka mingi sana, nchi za Kiarabu zikiuawa, wakizipiga mabomu, wakitesa watu kwa kuwapa majina mabaya ya ugaidi, kitu ambacho ni uongo. Ni maneno magumu haya. Wameumizwa miaka mingi, wanaamua kujitetea. Hivi wewe baba, wauawe watoto wako wote, mama yako, baba yako, afu wewe peke yako ubakishwe duniani, utafanya nini kama sio kuvaa bomu? Kwa ni kujitetea kule. Wameuawa miaka mingi. Na kufundisha nini hapa? Acha kuwa ndani ya boksi la dini, simamia haki, itakusaidia katika maisha.
Amen.
Wewe kama ni muuaji, ni muuaji tu, tubu. Sio uue kwa kisingizio kwamba ni Israeli, eti mimi ni kusapoti kwa sababu tu ni ndo Ukristo umetokea huko, hata kama unaua watu. Na ukisema hivyo wanakuambia huyu ana chembechembe za Kiislamu. Sio dhambi kuwa na chembechembe za Kiislamu kwa mtazamo wako.